And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Jipigie makofi. Jipigie makofi. Jipigie makofi kwa sababu wewe ni Mtanzania na hilo ni swala halipingiki. Jipigie makofi mengi sana kwa kuwa Mtanzania. Jipigie makofi kwa kuwa Mtanzania mwenye tabia yako. Unajua tabia zetu hazifanani, eh? Kwa wewe, hebu appreciate tabia yako kama wewe una appreciate. Pigie makofi. Tabia yako. Unajijua, najijua. Unajijua wewe ni kisirani, jipigie makofi. Najua una enjoy kuwa kisirani. Jipigie tu makofi. Yeah. Ka attitude fulani hivi, anisimamisha yeye nani? Who are you? Nitapiga tu let me see. Situkae. Ha. Kwani wengine mbona wamekuja hajatuambia hivi? Na mbona tukacheka tu na tuka So jipigie makofi for being a Tanzania of your character. No, this guy aliyetoka hapa aliongelea masuala ya bangi. No, one thing, sasa hivi naomba msiongelee bangi kama mnavyoiongelea. Now bangi it should be spoken like just something normal, something very, I'm telling you, bangi miaka ya nyuma ilikuwa ni kitu serious kiasi cha kwamba hadi wazazi walikuwa wanatuonya, usipite pale kuna wavuta bangi. Sasa hivi watu mnasoma na wavuta bangi darasani. Can you imagine the transformation? From kuambiwa usipite pale kuna wavuta bangi. Ulikuwa unajua wavuta bangi wewe? Kwa sababu kwanza kuna wavuta bangi wa zamani walikuwa wanafanya kazi kuvuta bangi. Na hadi ikabadilishwa kutoka kuvuta bangi ikaitwa ndumu. Unakula ndumu. Unajua mla ndumu afanyi kazi mbili. Mla ndumu anakula ndumu mpaka ukimkuta anakula ndumu kwa mwisho wa vipi? Bwana labda kitu mama kulanduka tu. Huwezi kula bangi ukasoma biology. Tena eti mtu anasoma science, anavuta bangi. Na ndio maana mmezibadilisha mnaziita weed. Is smoking something? Is smoking something. Mnaitia swag kwa sababu mmeifanya mmelemba hichi kitu. Hichi ni kitu serious jamani. Hichi ni kitu ambacho kwa watu wakila mpaka kinafichwa. Hivi unajua vitu vyote vinaliwa hadharani. Bangi hata wewe mwenyewe unayevuta unajificha. Unaificha kwamba nisije nikaiona yote ikanitisha. Kuna namna uko peke yako. Hamna anayekuchukua video, hamna anayekutazama, peke yako. Hivi ushakuwa na mtu yuko peke yake amerelax anavuta bangi kama sio Marekani. Hiki kitu chenyewe. Bangi mmefika sehemu kuna watu wanawaambia watu eti wewe usinione hivyo. Kizangu mimi unajua najijua mwenyewe kwa sababu nakula vitu. Unakula vitu wewe, unajikula vitu, unavijua vitu. Ukila vitu unasahau hadi akili yako. Kuna muda unakula vitu, unakula vitu, unakula vitu, umetulia sehemu. Unasema, hivi ni mimi kweli mwanangu? Sababu mimi nikijitazama unajua mimi ni wa mbele kabisa bwana, kusema basi tu. Ila utakuwa ameloga babu. Ushakula vitu mpaka mwenyewe ukajihisi umelogwa, kumbe hujalogwa. Don't talk about bangi. Let it go. Just let it be. Sababu mwisho wa siku imeshafika sehemu imekuwa kawaida. Eti walimu wanalalamika, eti wanafunzi wewe. Sasa hivi ufundishe wanafunzi, unafundisha vuta bangi. Mwalimu anakuja anapiga lecture pale anamaliza nini, afu wanafunzi wanauliza na kwa sema nini yule? Wewe umemuelewa? Wavuta bangi, one thing I love about wavuta bangi, wavuta bangi wakiwa wengi ni wengi, akiwa mmoja ni wengi. Hamna huwezi kumkuta mvuta bangi mmoja hivi akakuita eti oe. Wewe unioni? Ah ah. Oe. Asikia, kwa hiyo huoni watu au sio? Goja, goja babu, asikia babu. Kwa watu tumechill hapo watuchukulia poa, si ndio? Mwana yuko peke yake. Yaani mwenyewe una wonder like what's happening? Kuna wangapi? Mko wangapi? Hamna mtabangi ambaye waga ni yuko peke yake. Whether umemkuta peke yake au umemkuta na wenzake, always wapo ni watu wengi tu. Yeye pale anaona nyomi la watu. Afu vagi kubwa. Aona tuchukulia kama tujasoma, si ndio?
Kwamba tumekaa kijiweni kwamba tunapoteza muda. Watu tumeamua tukulanduka, tumeenda shule babu. Are you ready for tonight? Are you ready for tonight? So tonight the roasting is going to be a league. Simba versus Yanga. Oh my God, I can't wait. Oh my God, I can't wait. Now, ngoja niwaambie. Wadada wote ni wafuatiliaji wa mpira ila wa timu zinazoshinda. Wote. I have never seen my entire life mdada amepost timu yake imefungwa. I have never. Mechi zikiwa zinaanza, wewe dada wewe. Mechi zikiwa zinaanza, huo wako neutral. Mayele wetu, maye maye. Mayele wetu, Sako. Sako wetu, Sako Sako. Yupo hapo. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Yanga leo mtaniulia watu. Yaani utafikiri she was supporting Yanga.
Jamani kwema? Jamani kwema tena? Kwanza nimevalishwa na mwenyekiti wa mtaa. Akagonga na muhuri akasema kijana umependeza. Wanaume. Wanaume. Wanaume ndo kuna kasumba fulani. Ikiingia namba ngeni imetuma mambo. Unajua kuna aina za mambo. Ingia namba ngeni kuna mambo vipi leo? Hili dume. Lakini kuna mambo fulani ile haina oi. Ingia mambo. Unajua kabisa huyu demu. Pale tunakuwa tunaanza kujichatishisha. Tunaunganisha SMS. Poa mzima wewe nani mwenzangu? Mimi naitwa Kago, umeulizwa. Hapo pale tunaenda mbali tunapiga. Na saikolojia unajua huyu demu tunaandaa sauti yetu ya busara. Asikia akipokea ndo utajua. Halo. Mwanangu Kago Juma hapa namba yangu mpya Yosefu mwanangu. Wewe mwanaume unatumaje mambo wewe? Tuma oi. Oi, ni aje vipi? Shuleni kulikuwa mwalimu akigawa mitihani anagawa na max. Yaani anataja na max. Alafu anakwambia uje uchukue, na itoa kuumbue. Ile ukifaulu inakuwa nzuri ile. Kama ametaja pale Juma ana 98. Unajua ukifaulu unasema mbona nimefika mapema nataka wanione. Ka distance kanakuwa kafupi, mwenzangu na mimi feli. Kago ana 2. Sikia, oh mwanangu chukulia hapo. Mwalimu njoo mwenyewe. Unajua ukifeli pale ka distance kanakuwa karefu sana. Sasa mbona sifiki? Ufiki wapi kachukua mbili yako? Wanaume tena wanaume. Wanaume siwaoni huku. Unajua hii desturi mwanaume ndo anatongoza mwanamke. Ukiona mwanamke kakutongoza kuona uzamwamwa, ujielewi. Sasa hivi mshakufikiria wanaume tungekuwa tunatongoza kama kuku, mchawi mbio tu. Alafu yule demu mkali na kuwa na mbio zaidi. Alafu sisi wanaume mbio zetu mpaka tufanye mazoezi. Hapa nahurumia sana dada zangu wabaya mapompompo. Usingepata shida hapa. Tunatembea tu huko ghetto. Sasa imagine wanaume tunafanya mazoezi sasa. Tunapiga story kwamba leo namkimbiza mtoto fulani. Usikia wewe mazoezi, wewe mwanangu leo namkimbiza mtoto Salima. Yule mtoto Salima ana mbio. Juzi nimemkimbiza mpaka Morogoro, sio alichekea wapi. Wewe ingekuwa hatari sana hiyo. Hii tena wanaume. Nakubali sana wanangu, mwambie kuniangusha. Nakaa kawe pia nauli hasira. Unajua wanaume sisi tukirudia kinyozi. Yaani tumeenda kwa kinyozi mara ya pili. Huyo kinyozi kakupatia. Sasa siku unasema wewe nikatesti pale. Na mnyo fulani hivi.
Vimnyo mshenzi hivi. Sasa umeenda pale unamwelekeza mwanangu, ninyoe mnyo fulani hivi. Yaani kama zinataka kuota hivi za blashi. Alafu akakukosea, oya pale tunakaa kwenye lile shuka lile. Tunafula. Tunanuna kwenye kioo na lile shuka ndani, unasema sirudi tena hapa. Hii zamani mama anakuambia usimeze tunda ubuyu utaota kichwani. Oh mama na uongo. Humu ndani na imani wote tumemeza tunda za ubuyu, bahati mbaya au makusudi. Sasa imagine kweli mibuyu ingekuwa inaota kichwani. Hapa ningekuwa na buyu langu na control. Na nyinyi huko mna mibuyu yenu, mndani tungekuwa na mibuyu humu. Wanaume kule wakawa mwanangu buyu lako sije kachocha. Dada hapa mbele ungekuwa na mibuyu hapa. Shoga yangu zangu ile tawi tena. Yaani ukienda saluni mpaka kinyozi anaitamani buyu lako. Oe mwanangu sema ile buyu lako limekaa utamu mwanangu. Kuna kamzizi fulani hiyo nikipiga wewe hapa unyama mwanangu. Thank you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.